Mbali, karibu tena tuangazie taarifa sasa ambapo viongozi wa kanisa na wa kijamii wamelalamikia ongezeko la visa vya makanisa kuvunjwa na vyombo vya kielektroniki vya kuhubiri na vya muziki kuibwa katika maeneo kadhaa ya Kirinyaga. Kufikia sasa makanisa matatu yakiwemo kanisa la Kianglikana la Ishangi na Kidharani yamevunjwa na mali ya thamani ya zaidi ya milioni 3 kuibwa. Padri wa kanisa la Kianglikani la Gituto David Nyaruko huko Gichugu amesema kuwa majambazi hao wamekuwa wakiwalenga walinzi wazee wasiojiweza sana ambao wamekuwa wakiajiriwa kulinda makanisa hayo kisha kuvamia na kuiba, huku akisema kuwa kuna haja ya sasa kwa makanisa kuajiri walinzi vijana ambao wataweza kukabiliana na majambazi hao.
Thank you, young mothers. God bless you. We are concerned. Hata kama we shall forgive, let the law take its course, because if we allow this to continue, then at the end of the day, our churches will have so many problems.
That there are people who are stealing from the churches. And I want to say this is criminal. So let us not put religion in it. If we have criminals who are stealing from the church, those are criminals. We are not going to talk about we will forgive them because this is a church. Let the full length of the law take place and take precedence.
Wito umetolewa kwa serikali.